Uzao wa Mungu ni dhahiri na uzao wa shetani ni dhahiri. Ndivyo maandiko yanavyosema. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 4
Anasema kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi.
anasema kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Kila mtu anaposema kwamba yeye ni mwenye dhambi, maana yake anasema kwamba mimi ni mwasi. Waasi hoye! Waasi hoye! Mbona mmejikausha? Hata wewe. Kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Kwa kila mara unaposema kwamba mimi ni mwenye dhambi, maana yake unasema kwamba mimi ni mwasi. Na ukishasema mimi ni mwasi, maana yake ni kwamba unasema mimi sina ushirika na Mungu. Okay, mnafikiri kwamba natania. Mnafikiri kusema kwamba ninyi ni wenye dhambi ni kitu cha maana sana. Ila niwaambie ukweli, huwa unakuwa umejikabidhisha peke yako kwa maneno yako mwenyewe, umejiweka chini ya utawala wa adui shetani. Saidia kusoma mstari wa 8.
Anasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi.
Anasema atendaye dhambi ni wa nani?
Wa Ibilisi.
Kwa hiyo usije ukajidanganya kwamba niko kanisani alafu nasema mimi ni mwenye dhambi, ukafikiri kwamba wewe ni mtoto wa Mungu hata siku moja. Nimeacha iingie vizuri, kuna watu wameshtuka kabisa kabisa. Hivi niulize swali. Ninyi kabla ya kumwamini Yesu mlikuwa wenye dhambi au mlikuwa wenye haki? Naam.
Wenye dhambi.
Mlikuwa wenye dhambi au mlikuwa wenye haki?
Wenye dhambi.
Mlikuwa wenye dhambi kabla ya kumwamini Yesu, sio?
Ndiyo.
Mlipokuja kumwamini Yesu Kristo aliwafanya kuwa wenye dhambi au aliwafanya kuwa wenye haki?
Alitufanya kuwa wenye haki.
Mwambie mwenzako sijakuelewa ulichozungumza. Alikufanya wewe kuwa mwenye dhambi au kuwa mwenye haki?
Kuwa mwenye haki.
Kuwa mwenye haki. Okay, inawezekanaje alafu unafungua mdomo wako unamwambia kwamba hapana, mimi bado sio mwenye haki, mimi bado ni mwenye dhambi? Akili yako itakuwa imekaa sawa sawa kweli? Dishi itakuwa limeyumba. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hebu nisaidie kusoma Waebrania.
But
Waebrania 10 mstari wa 9 mpaka mstari wa 14.
anasema ndipo aliposema, tazama nimekuja niyafanye mapenzi yako.
Nimekuja nilete mabadiliko hapa. Ni Yesu Kristo huyo. Anasema ndipo aliposema nimekuja ili niweze kuleta mabadiliko hapa, nifanye kile ambacho nilichokuwa nakitaka Mungu.
Aondoa la kwanza
Akaondoa mfumo ule wa kwanza,
ili kusudi alisimamishe la pili.
akaleta mfumo wa mwingine mpya.
Katika mapenzi hayo mmepata utakaso.
Anasema katika mapenzi, katika mpango huo ninyi mmepata utakaso. Sio mtapata, mmepata. Nini maana ya mme? Tayari. Pigia Yesu makofi namna hii.
Amina.
Tayari siku nyingi mmepata utakaso.
Kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu.
Kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu.
Na kila kuhani husimama kila siku akifanya ibada
Anasema kwenye Agano la Kale kila kuhani alikuwa anasimama kila siku kwa ajili ya kufanya ibada za utakaso
na kutoa dhabihu zile zile mara nyingi,
na kutoa sadaka za zile zile mara nyingi ili ya kwamba waweze kukubaliwa na Mungu.
ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi.
Hazikuweza kabisa hizo sadaka kuweza kuondoa dhambi.
Lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi,
Lakini huyu Yesu alipokwisha kutoa sadaka moja kwa ajili ya dhambi.
kutoa dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Tangu hapo akingojea hata adui zake wawekwe kuwa chini ya miguu yake.
Kwa hiyo anasema sadaka ilitolewa mara Ikawafanya maadui wakaenda wapi? Chini ya miguu. Na adui nani hapa? Dhambi. Adui mauti. Ni akamweka chini mara moja kwa sadaka ile moja tu ilifanya mapinduzi chacha. Miguu juu, kichwa chini.
Mstari wa 14.
Mstari wa 14.
Maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele.
Maana fanya namna hii, fanya namna hii. Kwa matoleo mangapi?
Moja moja, mara moja tu, mimi nimekamilishwa hata milele.
Kwa matoleo mangapi? Sema mara moja tu, mimi nimekamilishwa hata milele. Asema maana kwa toleo moja amewakamilisha. Soma vizuri.
Maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele.
Sio atawakamilisha. Ame, nini maana ya ame? Naam?
Tayari, tayari.
Bado au tayari? Mwenzangu mwambie mwenzako asiyeingie upande huo ese. Huku shughuli ilishaisha siku nyingi. Na by the way, watumishi wametufanya kuwa watumwa badala ya sisi kutoka kwenye utumwa kuingia kwenye uhuru. Sasa angalia confusion, tatizo lilipotokea kwamba watu wameharibika kwenye ufahamu. Kwa sababu hiyo kila kitu wanachokifanya na chenyewe kinaangalia huyu ni mauti tu, kinakufa na chenyewe. Kwa sababu hamna mtu anajiona kama yeye ni uzima, yeye ni blessing, yeye ni baraka, haoni. Mimi sifai mbele ya Mungu. Kikimwangalia hivi unasema, oi, wewe sikutaki, kinakufa. Praise the Lord. Amekwisha kuwakamilisha hata milele. Mwambie mwenzako hairudiwi hiyo. Soma mstari wa 17.
Mstari wa 17 nasema, dhambi zao na uasi wao sitaukumbuka tena kabisa.
Dhambi zao na uasi wao. Mungu anasema atakumbuka mara ngapi? Naam.
Hata ukumbuka tena.
Atakumbuka mara ngapi?
Hata ukumbuka tena.
Atakumbuka mara ngapi?
Hata ukumbuka tena.
Hatakumbuka tena. Huoni kwamba wewe unafanya kiburi unapojifanya kwamba unakumbuka zile nilizoziwaza, zile nilizozikumbuka na zile nilizosahau. Alafu unajiona kama una akili timamu. Okay. Ngoja tusaidiane kitu kimoja. Baba Ibucho, njoo, njoo, njoo. Njoo. Piga picha. Piga picha kwamba huyu baba amenikosea, si ndio? Alafu kwa bahati mbaya mimi nilijua kwamba amenikosea, alafu nikaamua kusahau. Nikaamua kusahau. Alafu anakuja ananiambia, "Ase, naomba unisamee." Anza kumuuliza, "Ase, nini tena? Hasile nani? Na ipi tena bwana? Sile nani? Ipi tena bwana? Asile nani?" Sasa na yeye asituke tu kwamba huyu jamaa akumbuki. Praise the Lord. Kwa sababu kama Mungu anasema hakumbuki tena, maana yake ni kwamba anamaanisha juu ya hicho alichozungumza. Asante baba. Mimi nakwambia ukweli, kama unafikiri natania, inaletwa na dhambi, hamna kitu kingine. Kinacholeta magonjwa, laana, umaskini ni dhambi, hakuna kitu kingine. Kukataliwa si nini ni dhambi, sio kitu kingine. Ndio maana unamsikia Paulo anazungumza kwenye Wakorintho, anasema kila tendo lisilokuwa la imani ni dhambi. Kwa lugha nyingine ni kwamba unahitaji kukaa kwenye imani. Imani nini? Imani ni kukubaliana na kile ambacho Mungu amezungumza kwa ajili yako. Amen. Kama amesema wewe umekuwa mtoto wake, unatakiwa kusemaje? Mimi ni mtoto wa Mungu. Jamani sawa? Jamani sawa? Sasa angalia mahali tulipoachana, si ndio? Yesu amezaliwa na mwanamke mmoja anaitwa Mariamu, na kimsingi amevaa nguo kama za kwetu, anakula chakula kama sisi, na nyumbani kwake alikuwa na nyumbani kwake kama jinsi na sisi tulivyo na nyumbani kwetu, si ndio? Lakini nini kilichotokea kwamba yeye anakuwa yuko tofauti na sisi? Nini kinachotokea kwamba yeye anaweza kila kitu kinachomuona kinakimbia, magonjwa yanakimbia, laana zinakimbia, mapepo yanakimbia? Nini kilichotokea? Aliamua kukubaliana kwamba yeye ni mtoto wa nani? Ni mtoto wa nani? Lakini kimsingi alizaliwa na nani? Na mwanamke mmoja anaitwa Mariamu, si ndio? Amen. Au tunakataa? Naam? Naam?
Sasa kama alizaliwa na mwanamke mmoja anaitwa Mariamu, lakini aliamua kukubali kwamba yeye ni mtoto wa Mungu, si ndio? Kwa nini wewe umezaliwa na nani hii halafu na Yesu amekuja amekubadilisha? Kwa nini usikubaliane kwamba umekuwa mtoto wa Mungu? Shida iko sehemu hii tu. Shida iko kwenye akili, shida iko kwenye kuamini. Amen. Hapo tu ndio maana tumefeli kila kitu. Na ndio maana tumekuwa hata wale wanaotokea upande wa pili wakitumia nguvu za giza wamekuwa wanatupita kama tumesimama. Halafu tunajiuliza kwa nini? Mbona kama nimeamini sana? Kuna sehemu uliachia ukaanza kusababisha wazo la adui likaja likapita pale, likaanza kukufanya wewe kutoka kwenye mtu ambaye si wa kawaida kukufanya kuwa mtu wa kawaida. Ukisharudi kwenye kawaida, wewe ni wa kawaida tu. Amen. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.